Wanasema kifurushi. Aina ya kikosi cha Simba kiuchambuzi umekionaje?
Ni timu, wana timu nzuri, lakini kwa sababu sasa unajua hatuwezi tukapima ukali wa panga kwenye mgomba. Ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Kikubwa ni mbinu na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja umeonekana. Bila shaka unaweza ukaona kwa namna ambavyo Simba wamecheza kwa ubunifu, kila mchezaji ameonyesha uwezo aliokuwa nao. Unaona yule Bwalya anavyocheza, yani bila shaka ni mchezaji ambaye akipiga pasi utadhani imelipiwa bima. Ni mchezaji ambaye unaweza ukasema hakupaswa kuwa Tanzania. Ni kweli tunapenda vitu vizuri, lakini kwa ubora ambao tumemwona aliokuwa nao Bwalya ni ubora wa hali ya juu. Wachezaji kama Mugalu amefunga. Unajua katika maeneo ambayo yanakuwa na presha kubwa ni eneo la ushambuliaji. Mchezaji anaposajiliwa, mshambuliaji huwa anakuwa na presha kubwa sana, kwa sababu ni lazima afunge ili kuprove kile ambacho alichonacho. Tofauti na beki, beki anaweza akacheza kwa kurelax, lakini kwa mshambuliaji angalau ufunge ili uweze kuondoa ile pressure. Kwa hiyo alichokifanya vipi bro?
Fresh fresh wewe.
Kwa hiyo alichokifanya Bwalya kwanza ameosha nyota. I mean alichokifanya Mugalu ameosha nyota, lakini Bwalya ametuonyesha kitu ambacho ana deserve kuitwa first touch, ana deserve kuwa mmoja wa wachezaji ambao wamesajiliwa kutoka nje. Unajua kuna mchezaji unaweza ukamlipia tiketi ya ndege kuja kusajiliwa, na kuna mchezaji hadeserve kabisa kulipiwa tiketi ya ndege.
Tumeona kipindi cha kwanza Simba wametumia kikosi kingine na kipindi cha pili wakatumia kikosi kingine. Tofauti ya vikosi hivi iko wapi?
Tofauti ilikuwa ndogo kwa maana ya kwamba kikosi hiki kilicheza kikiwa kina timu ambayo ina moto na kikosi kingine kimeenda kucheza na timu ambayo tayari ishafungwa goli 3 kama sikosei. Kwa hiyo bila shaka kipindi cha pili walikuwa wamerelax, ndio maana umeona hata namna uchezaji wao, beki, mchezaji ambaye hakuwa beki ameenda kucheza beki kwa maana Fraga. Kwa hiyo hawakuwa na pressure kubwa, ila ubora timu zote umeonekana, timu zote zilikuwa zimebalance. Ila nilichokiona kwa haraka haraka, Ibrahim Ajib ana vingi vya kutonesha kama kitulia. Kwa sababu angalia aina goli alofunga, aina pasi alotoa, ni aina mchezaji ambaye mguu wake unaongea na mpira. Yaani unaweza ukasema kama mguu wake unaweza ukatoa kauli na ukaelekeza mpira kwenda sehemu ilipaswa.
Man of the match katika siku ya leo kwa
Bwalya. Ametengeneza pasi ya goli, lakini pia ametengeneza pasi ambayo inaenda kuzalisha goli. Amekuwa mtulivu, alibalance timu, alipasua katikati kabisa safu ya kiungo ya Vital O. Kwa hiyo bila shaka kwangu ndio alikuwa mchezaji bora, ndio maana nikasema anapiga pasi ambayo inaenda na bima. Yaani inakuwa na uhakika wa kufika na ruzuku juu.
Asante sana.